Unaweza kupigia Yesu makofi mtumishi wa Mungu anapokuja madhabahuni. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kutupa asubuhi ya leo na tunamfurahia Mungu kipekee. Yasuni kutoka Arusha. Na Mungu amenipa neema ya kuwepo mahali hapa. Naona Yesu amenitia nguvu. Na kipekee ni mshukuru baba wa nyumba hii pamoja na mama. Kile salamu hizi zitawafikia kwamba nimeshukuru sana kupata neema hii. I'm so humble before them and before the Lord. Asante kwa wachungaji na wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Asante kwa watumishi wa Mungu na watumishi wenzangu katika nyumba ya Mungu na mwili wa Kristo. Mungu awabariki sana sana sana. Nashukuru kuwaona mama zangu na dada zangu na wadogo zangu, lakini nashukuru pia kuwaona wanaume kwenye nyumba hii. Mimi ninawaheshimu jamani, ninyi ni watu wa muhimu sana. Ninambariki Mungu kuniumba mwanamke, nisingeweza kama ningeumba mwanaume. Haleluya. Okay. Basi kwa dakika 2 tutamwabudu Mungu kabla tujaenda kwenye neno. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Mungu wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe na ombi langu peke yangu, uwepo Asubuhi ya leo ni wewe utembee na sisi. Haja ya mioyo yetu asubuhi ya leo ni wewe uzungumze na sisi. Wakati huu wengine wakiwa mioyo yao imeinama na kuchoka, wengine wakiwa wanafurahia uzuri wako, wengine wakiwa hawaoni tumaini tena. Ukitembea na sisi hatutapotea, hatutashindwa. Tutafanyika jeshi kwa ajili ya ufalme wako. Tutafanyika jeshi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na dunia hii watajua kwamba wapo watu ambao Mungu amewatengeneza kwa manufaa yake na kwa ajili ya ufalme wake. Bwana, wakati unawatayarisha wengi kuifanya kazi njema na kuwa jeshi lako unalolifurahia na kulitegemea, mimi niwe mmoja wao. Baba huyu na mama huyu wawe mmoja kati ya hao wanajeshi ambao wataibeba ngao ya ushindi ya ufalme wako, ya uzuri na wema na utendaji wako mkuu. Tunakubariki Yesu, tuko tayari kusikia kutoka kwenye moyo wako na kinywa chako, katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kumshangilia Yesu kwa uzuri wake. Okay, kwa wasionifahamu naitwa Axer Kinota. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu amenipa neema kwa majira haya kuwa katika kanisa la TAG pale City Christian Center. Lakini namshukuru Mungu amenipa neema pia kuwa mtoto wa kanisa hili. Mungu awabariki ndugu zangu na familia yangu. Niwaletee salamu ndogo kutoka kwa baba yangu na mama yangu Mr. and Mrs. Kinota. Wako Tabora, wanawasalimia, wanajua niko hapa asubuhi ya leo. Na wametuombea. Lakini pia mchungaji wangu anafahamu kwamba niko mahali hapa. Kwa narudi nikamwambia baba sitakuwepo tena leo. Akaniambia just go. Niko namshukuru Mungu pia kuwa na mchungaji mzuri. Jamani, mna mchungaji mzuri. Hongereni. Basi sasa tutaenda kwenye neno la Mungu. Leo tutajifunza juu ya kanisa kama jeshi, kama jeshi la Bwana. Tangia mwanzo wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, aliweka mfumo wa utawala. Na mfumo huo wa utawala Mungu aliutengeneza ili kuhakikisha utawala wake katika ulimwengu huu haukwami. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba mbingu na nchi, akaumba na samaki na bahari, akatenga nchi kavu, akafanya vitu vyote, afu anasema akaona kuwa ni vyema. Lakini baadaye akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale ndege wa angani, si ndio? Samaki wa baharini, wanyama wa porini na kila kiendacho kitambaacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo Mungu akasema kwamba kwa kuwa mimi ni Mungu mtawala, na kwa sababu nimemfanya mtu kwa mfano wa kwangu mwenyewe na kwa sura yangu mwenyewe, sasa huyu atatawala kama mimi nilivyo. Bwana asifiwe. Sasa katika mifumo mingi ambayo Mungu ameitumia kutengeneza au kuendesha utawala wake katika ulimwengu huu, mmojawapo ni jeshi. Na huo ndio natamani tupite nao kwa mbio kama farasi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametengeneza jeshi ambalo ni kanisa. Hakwenda msituni, hakwenda kuandaa watu sijui katika mapori gani na machimbo gani. Alijitengenezea kanisa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba Yesu Kristo kwa kuja kwake alimnunulia Mungu watu kutoka kila kabila na kila taifa, ili wao wawe picha halisi ya Mungu na utawala wake katika dunia hii.
In fact, Mungu hatakuja kushuka siku moja hapa aanze kutawala ulimwengu. Alishatukabidhi, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, na mengine yanayoendelea hapo ni Mungu ambaye amekwisha kuyafanya na akayakamilisha, ametukabidhi sisi. Ndio maana ukiangalia wazee wetu wa Injili walifanya kwa nafasi yao, alafu mamlaka ile ile iliyoko ndani ya Kristo ikawa ndani yao. Mamlaka hiyo hiyo leo iko ndani yangu mimi na iko ndani yako wewe. Sasa cha muhimu ambacho Mungu anatukumbusha kwamba sisi kama kanisa ni jeshi ambalo Mungu hajalinunua kwa fedha, amelinunua kwa gharama ya mwisho ambayo yeyote hawezi kuilipa, ambayo ni kifo na mauti yake pale Kalvari. Na kwa maana hiyo, ili uingie katika mfumo wa utawala wa jeshi la kiungu, ni lazima ujiweke kwenye position hiyo. Ndio maana katikati yetu hapa kama kuna wanajeshi, hello, I'm asking for your pardon guys, kwamba katikati yetu hapa hakuna mtu ambaye alikuja kwa mtutu kuja kutubu kwa Yesu. Ni kwa sababu iligharimu maisha, gharama ya mwisho ya Mungu, ili mimi na wewe tufanyike na tuwe na mamlaka kama alionayo Kristo. Kwa hiyo sisi tumetengenezwa kama jeshi kwa gharama ya mwisho. Yaani hakuna gharama nyingine ambayo mtu anaweza kuitoa ikalingana na gharama ya Yesu Kristo aliyoilipa. Unasema mimi naweza nikafa kwa ajili ya familia yangu. It's your family. Ni kwa sababu ni familia yako. Yesu anasema, je, ni upendo mkuu kiasi gani au namna gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Lakini yeye alipotupa hiyo zawadi kubwa ya wokovu, alitukusudia kutawala, na katika mfumo wa jeshi ametuweka kufanya maamuzi ambayo watu wa kawaida hawawezi kufanya. Wanajeshi ndio watu pekee wanaweza kupindua serikali. Haleluya. Nani alishawahi kusikia polisi ya nchi ya Marekani au polisi ya Sudani imepindua serikali? Ni jeshi, si ndio? Maana yake katika utawala wa kiungu Mungu anatambua mamlaka kubwa ya jeshi ambayo ameikabidhi. Kwa sisi kama jeshi la Mungu tunayo kazi ya kufanya katika ufalme wa Baba yetu, katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutaangalia maandiko katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Sitasoma wote ila andika. Nataka nisome mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, Yoeli sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Anasema, hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao. Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake, huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. Ukisoma hii story hapa kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alikuwa anazungumza kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Yoeli, akielezea sifa ya jeshi la Mungu ambalo analitarajia katika ulimwengu huu kutumia mfano wa nzige. Wangapi wanajua nzige? Sasa sijui ni mfano wa nini mzuri. Ni kama panzi fulani ambao wakiingia kwenye shamba, mtu wa Mungu utakutana na mabua. Sasa Yesu Kristo analielezea mfano wa jeshi lake kutumia nzige, kwamba hawa watu huwa wakiingia mahali wanapiga kwanza mbio kama jeshi hili moja, halafu
Cha ajabu ni kwamba pamoja na udogo wao, kila mmoja anapita katika safu yake, hakuna anayemsukuma mwingine. Kwa maana hiyo, sifa ya jeshi la Mungu ni lazima kila mtu kujua nafasi yake katika ufalme na utawala wa Mungu. Mungu hajatuweka kila mtu afanye kitu cha mwingine. Mungu ametoka kila mtu kufanya kitu chake katika jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapokutana na wanajeshi, wao wanatembea pamoja. Wakisema nyuma geuka, tumeshaonaga akisema nyuma geuka anamgonga mwingine anaanguka. Hello? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi kama watoto na wanajeshi katika nyumba na katika mwili wa Kristo na ufalme wa Yesu Kristo, tunao wajibu wa kujua nafasi zetu katika ufalme tunaoutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wao hupiga mbio kama mashujaa. Maana yake ni kwamba tofauti ya jeshi la dunia hii huwa linapiga mbio kuutafuta ushindi, lakini sisi katika Kristo Yesu tunapiga mbio tukiwa na ushindi tayari. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16, anamwambia Petro, maana wewe Petro nakwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitalishinda. Maanake wewe ushindi tayari unao kwa kumwamini Yesu Kristo na kutambua nafasi ambayo Yesu amekupa katika jeshi lake, unao ushindi. You are not fighting for that. Hauendi kupambana kupata ushindi, unaenda kuuchukua ushindi ambao tayari unao. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Simba na Yanga kwenye Simba na Yanga waga wanacheza wanacheza, afu kunakuwa na siku ya kupewa kile kikombe, right? Kile kikombe, si ndio? Wanapokuwa wanaenda kuchukua kile kikombe, wanakuwa wanaenda kujiuliza kwamba sisi ni washindi au sio washindi. Wanajua tayari tumekwisha, na mashabiki wanajua kwamba tumesha, na hapa una vibonzo mbalimbali hupita katika mitandao. Ndivyo tulivyo sisi watoto wa Mungu au kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya jeshi hili, liko tayari kwa gharama yoyote kutengeneza na kuuletea ufalme wake ushindi. Kwa sababu gani? Amiri jeshi mkuu Yesu Kristo amekwisha kushinda vita zote. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kuna wakati unadhani unapambana sana kutoka kwenye mambo fulani au kutoka kwenye vita fulani unayoipitia. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza, nafikiri ni sura ya 10 mstari wa 3, anasema jaribu halikuwapata isipokuwa iliyo kawaida ya mwanadamu. Kumbe wewe unajua tayari ni kawaida. Kwa nini unateseka? Kwa nini unajistress? Wewe tayari ni mshindi. Alafu anaendelea anasema hivi, lakini pamoja na hilo jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili mpate kustahimili. Kwa hiyo kumbe Mungu, tunapopita kwenye jaribu hatupiti ili tutolewe, tunapita ili tupate nguvu ya kustahimili. Na mtu anayestahimili ni mtu tayari mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe tu, kama umewahi kukaa kumwambia Mungu nitoe kwenye hili jaribu, hutatoka. Mwambie Mungu, nipe nguvu ya kustahimili ili ninapofika mwisho wangu niwe mtu ambaye nimekwisha kushinda. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu ambao ni jeshi la Bwana ambalo ndilo kanisa hukubali kulipa gharama ya aina yoyote kumletea Yesu ushindi. Siku moja babangu alikuwa ananifundisha akaniambia, nikiwa napika ugali hivi, unajua tukiweka unga ile inachemka ile, ile kitu inaunguza bwana, si ni kweli? Na hapo nilijifunza andiko moja ambalo Paulo amewahi kuniambia, ile kitu kikuchoma sha, wamama mtanisaidia. Wewe unasema na ugali wenyewe sipiki tena jamani. Halo? Huwa tunaacha. Tunaendelea kufanyaje? Kwanza tukiona ile limetoka na moto tunaweka kwamba ugali wetu utaiva, si ndio? Wamama ambao tayari tumekwisha kwenda leba, Tena jamani, huwa unatupushi kutoa matokeo, si ndio? Kwa jeshi la Mungu tunapopita katika nyakati ngumu, tunatakiwa kuwa na nguvu, au ndio wakati ambao tunatakiwa kupushiwa kusogea kuzalisha matokeo. Na ndio maana hakuna wakati wowote ambao kanisa lilifeli wakati linapingwa. Kama umesoma kitabu cha Matendo ya Mitume vizuri utaelewa mara zote kanisa lilipokuwa linapingwa, watu wanapigwa, ndivyo injili iliendelea kuenea. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo sisi kama jeshi la Mungu tutaishi maisha legelege. Lazima tutapita katika maeneo mengi, lakini Biblia inatukumbusha kwamba hapa tutajifanyizia njia katikati ya silaha. Wakati watu wote wamechoka, wanasema jamani, tangia tumeomba hili jambo halijawa, mimi nimefikia mwisho. Sisi ni wakati ambao tutakaza kuomba mpaka kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mama mjamzito anasema anakazana kupushi kutoa mtoto, ndivyo iwe kwetu sisi kama jeshi la Mungu. Wakati mambo hayaeleweki, itusukume kutaka matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa gharama yoyote. Baba wakati ananiambia nije, nilikuwa naiangalia ratiba yangu. Naingia asubuhi, natoka saa 3 usiku. Ndio natafuta mahali pa kupumzika. Nina session za mpaka saa 6 usiku. Nasema hivi kwa unyenyekevu kabisa. Nafanya session mpaka saa 6 usiku. Saa 11 asubuhi nina session nyingine ya masomo ya duniani. Kwa sasa nikawa najiangalia na najiambia, Aksa umechoka wewe. Wewe Aksa umechoka. Alafu nitasafiri usiku nifike, mimi nakaa mbali kidogo, nije. Wakati najiwaza kwenye kuchoka kwangu, Biblia ile neno likanijia katika hii Yoeli 2 kwamba hujifanyizia njia kwa nguvu katikati ya silaha. Kumbe sio uchovu, sio kingine chochote ambacho kitatufanya tuache kuyafanya yale ambayo Kristo anataka tuyafanye kama wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa namwambia Yesu, mimi ni jeshi lako. Nguvu zinatoka kwako, uwezo wa kustahimili unatoka kwako. Huisha mwili wangu, huisha mwili wangu, huisha mwili wangu. Sasa nikakaa kwenye siti na baba mmoja ambaye Bwana amembariki karibia kukalia siti zote mbili. Nikamwambia Yesu, hiki ni nini lakini? Mtu mnene kweli. Sasa mbaya zaidi, kila akishuka anaenda anavuta sigara anarudi. Ni Muhindi. Nikachoka maana nimebanwa. Nikawa namwambia Yesu, uisha mwili wangu. Baadaye akaniuliza, wewe mbona unaongea mwenyewe? Nikamwambia nakuombea. Bwana asifiwe. Kwa kweli mimi sijui ilikuwaje, nilikuja nikapitiwa na usingizi nikaamka sijamkuta kwenye siti. Ila nilikuwa namwambia Yesu aniuishe mwili. Kwa Mungu akanipa nafasi pia ya kupumzika kwenye gari. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili jeshi haliingii vitani kutafuta ushindi, huenda kuchukua ushindi. Kama Mathayo 16:18, 19 inavyosema. Jeshi ambalo ni kanisa ni ushindi mkubwa kiasi kwamba halitikiswi, sio na mambo ya dunia, hata ulimwengu wa kuzimu. Bwana asifiwe. Jamani, sisi sio tu ulimwengu haututikisi, hata kuzimu inaogopa. Biblia inasema katika Mathayo 16:18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nisikilize vizuri. Anampa funguo za ufalme wa mbinguni, hampi funguo za ufalme wa duniani.
Anampa funguo za ufalme wa mbinguni aliko yeye. Biblia inasema tumeketishwa pamoja na yeye. Alipoketi Kristo ndipo na sisi tumeketi. Na yuko mbinguni mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake ameshashinda. Biblia inasema kwamba yuko juu ya ufalme wote na juu ya usultani wote na juu ya kila jina. Yesu aliona yasiwe mengi bwana. Paulo ameandika akaona nikianza kueleza hapa simalizi. Na kila jina litajwalo. Kwa sasa mamlaka ile anasema nimekupa ufunguo wa mbinguni. Sawa? Na lolote utakalo lifunga duniani. Kumbe sisi hatuanzi kufunga mbinguni, maana funguo za mbinguni ndio tunazo. Kwa sisi tunapotakiwa kufunga ni hapa duniani, kwa sababu tunaishi duniani na mambo mengi yanayotukera yako wapi? Duniani. Kwa tunayoyafunga duniani, mbingu inasema yes, na tunayoyafungua duniani, mbinguni yamefunguliwa. Kwa hiyo ukuu na uweza wa jeshi la Mungu sio kitu cha kawaida. Huwa nawaambia watu, kanisa sio kitu cha kushindwa shindwa. Yaani wewe kama muamini Mkristo sio mtu wa kushindwa shindwa, sio mtu wa kulialia. Unao ushindi tayari, unayo mamlaka tayari. Biblia inasema utakalolifunga duniani mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Kwa mimi ndio nina uwezo wa kufunga na kufungua. Kwa hiyo nikikaa hapa nikisema okay, Tanzania inanisumbua, nafunga shwi. Imekaa sawa, nafungua. Ndio maana Elia akasema mvua haitanyesha miaka 3.5 isipokuwa kwa neno langu, sio la nani? Bwana asifiwe. Hawa ni wanajeshi ambao wamepikwa wakaiva, wamekubali kulipa gharama, wamekubali kutoa maisha yao kwa ajili ya ufalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni watu wasiojihurumia. Shida yetu yani tumemaliza maombi ya siku 40 tena tatu kavu. Nyie bwana, nimeomba nyie mwaka huu mimi. Alafu unataka ufungue. Jeshi la Mungu halina sifa ya kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mzee wangu ananiambia wakati wanapigana vita vya Idi Amin, walikuwa watu wanakufa. Alafu mtu akianguka akifa, unasikia tuendelee mbele. Kwa hiyo sasa hakuna kuangalia kilichokufa nyuma. Kwa hiyo kanisa ni jeshi la Mungu ambalo hatupaswi hata kukaa chini na kutazama kushindwa kwetu kwa jana. Sisi ni watu wa kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Tusijihurumie ikifika kwenye kuomba, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kama ni kuomba, tuombe kama vichaa. Mimi na familia yangu, wale rafiki zangu ambao tunafanyaga huduma, mpaka ikifika mahali tukikutana, hatumuulizi mtu kwa leo hauli. Swali linakuja kwamba leo utakula. Unaelewa hizo tofauti mbili? Ni kwamba tumezoea maisha fulani. Kwa hiyo mtu akila unajiuliza, leo unakula ndugu yangu? Okay. Okay. Tengeneza hekalu la Bwana. Na ukila kula vizuri haswa. Sisi kwa kweli ukifika muda wa kula tunakula vizuri. Kwa sababu kuna vita. Kwa ni kuomba, kama ni gharama ya maombi, tunaomba kama wenda wazimu. Tulimwambia Mungu wakati mwaka unaanza kwamba tunataka mwaka huu mambo fulani yafanyike. Na moja ya jambo ambalo tuliomba, kwa tumwambia Mungu sasa, usingo nao umetutosha Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaomba upunguze hii foleni. Kwa hiyo sisi huwa tunakuwa na mkutano wa mwanzo wa mwaka. Kila mtu lazima upeleke ajenda za ufalme, kwa sababu pamoja tunatumika pamoja, kila mtu ana ministry ambayo anatumika nayo. Kwa hiyo katika ajenda tulizozipeleka, mmepeleka ratiba zenu za mwaka, tutakuwa na kempu, sijui hawa wengine Kingdom Investors, wengine Live to Live, sijui nini. Kwa kila mtu anashusha pale program. Sasa tunaenda kuombeana. Tunaombeana nini? Hatujawahi kumtaja nani aanze, nani afuate.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tarehe 3 tunamuondoa mmoja kwenye chama. Bwana ameendelea kutupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuomba kama Kristo ambavyo alisema, ombeni bila kukoma. Lakini jambo la pili kubwa, tunapaswa kujazwa na neno la Mungu sana. Soma neno kama mwenda wazimu. Soma neno kama mwenda wazimu. Scenario yote inakuja, kuna neno lake. Mimi nakwambia hakuna kitu kinachotokea from nowhere, hakipo. Sisi hata huwa tunakaa tukianza kutaniana, unaanza kuuliza, ndugu yangu, mbona kama tunaona mafuta yanaisha vipi ndugu yangu? Taa yako vipi? Bwana asifiwe. Ambatana na watu wa aina hiyo. Ambatana na watu wa namna hiyo, watu waliojaa neno, watu ambao wana kiu na njaa ya haki. Wakiamka asubuhi, unaanza kusikia tunapigana simu nasema, mbona hata hatuna habari zingine za kuambiana? Ni huduma, niko kule, niko huku, mwingine kaenda sijui wapi. Na afadhali hata mimi napatikanaga jamani, ndugu zangu huko wanatia huruma. Kwa hiyo ni hayo mambo watu, kanisa ili kufanyika jeshi bora lenye matokeo, lazima tukubali kujazwa sana na neno la Mungu. Kwa sababu upambanaji wetu, vita vyetu vimekwisha kumalizwa. Hutaweza kushinda kwa sababu haujui wapi Yesu alimalizia vita. Mchawi atakuja atakusumbua. Nimewaambia kwenye mtaa ambao ninakaa, mimi ni mgeni Dar es Salaam. Nilisema as long as nimekuja kwenye huu mtaa, atakayekatiza hapa ama lake ama langu.
Amina.
Nimeanza na hilo. Ilipofika mwanzo akaja kaja pale, nikamwambia nimekosea, kwanza leo nalala, hata sishughuliki na nyinyi. Leo nimechoka, ninalala. Yesu nipe usingizi wa mtoto mchanga. Alafu asubuhi nikiamka ni nyinyi. Sijai kuwasikia tena. Kwa hiyo ukija kwangu utalala. Hata kama uombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ukijazwa na neno la Mungu nini kinatokea? Nisomee Ufunuo, ngoja nisome Ufunuo sura ya 10. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11. Huwa namfurahia sana Yohana. Yohana alikuwa mtu mkweli sana. Nafikiri wote tunajua habari ya Yohana. Alitupwa kisiwa cha Patmo, Bwana akamtokea huko. Akapewa vitu mbalimbali, lakini alipofika kuonyeshwa ile namna ambavyo anatakiwa kufanya kazi kama mwanajeshi wa Mungu, Biblia inasema hivi: nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Watu waliojawa na neno la Mungu wanapolipokea neno linakuwa la furaha, ila wanapoanza kulitumia na kuliishi linageuzwa kuwa uchungu ndani yao, na uchungu huo haumfanyi akae, unamfanya kwenda kule. Alikuwa haombi, ataomba. Alikuwa haendi mikesha, ataenda. Atatengeneza na mikesha yake nyumbani. Kuna saa mambo yanakuwa mengi mengi, watu wako kazini na nini. Tengeneza ratiba ya mkesha nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka sisi tukiwa wadogo, mama yetu alikuwa anatuchukua pamoja na chandarua, anasema ninaenda kuomba kanisani. Kwa na sisi tuko pale tunamzunguka, atatembea na sisi, ikifika saa 5 saa 6 tutaingizwa kwenye chandarua tutalala. Alafu saa 11 mwanamke anaamka, anatuambia twendeni nyumbani. Ndugu zangu, kumekuwa na scenario mbovu sana ya kuhisi kwamba watoto wetu wanapaswa kukaa tu nyumbani. Tunazalisha jeshi goigoi. Ndio maana leo tukiambiwa kuna sehemu ya kuombewa, ni mamilioni and millions of people wanaenda pale. Waambie njooni tuombe. Hawakosi. Mama zangu na baba zangu, ili kutengeneza kizazi imara kitakachofaa ufalme wa Mungu. Kesho na kesho kutwa tusianze kulia ili taifa, sijui kanisa, vijana hawa. Ni lazima tuwazoeze. Paulo anamwambia Baba zangu na mama zangu, tusifeel proud kuacha watoto wetu nyumbani. Huyo binti wa kazi usimwache nyumbani. Huyo ni jeshi la Bwana. Mungu amemleta kwako kama yule binti ambaye alikuwa katika nyumba ya Hamani. Na huenda kupitia kule kumtrain na kumfundisha, kesho na kesho kutwa ataufaa ufalme wa Mungu. Utakuwa umeongeza kitu kikubwa sana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamani anapata wokovu kupitia mwanajeshi mdogo, kijakazi, hata jina lake halijulikani, ametambulishwa kama kijakazi. Lakini wokovu unaingia katika mji wa Hamani kupitia yule binti. Ni kwa sababu gani? Huko kwao alizoeshwa. Wakati mama yake anaenda kumwabudu Mungu Yerusalemu, alienda naye. Tunatamani kuwa na kanisa imara. Tusisahau kwamba pia miaka inaenda. Kesho na kesho kutwa mimi Aksa sitakuwa kijana. Kuna wengine huku nyuma, nisipowajenga, tusipowajenga, tusipowatengeneza na kuwaandaa, tutakuwa na kanisa au na jeshi ambalo shetani akikohoa nao wanainama. Bad news ni kwamba tunajua kinachoendelea katika taifa la Tanzania. And huenda tumeingia kwenye shida ya kulaumu. Na wengi tumeingia kwenye shida ndani ya mioyo yetu, tunajiuliza mbona kama Mungu ametusaliti. Lakini nataka nikupe habari ni hii. Mungu hashiagi utukufu wake na mwanadamu. Na Mungu anapika jeshi imara. Uongozi unaokuja kwenye taifa la Tanzania, mimi sio mwanasiasa. Uongozi utakaotokea kwenye taifa la Tanzania ni uongozi ambao utakuwa umewekwa na Mungu, sio kwa sababu wewe umeandamana. Na ndio maana mambo yako hivi yalivyo, ila tuna wajibu wa kuendelea kuomba na kuomba na kuitamkia Tanzania ile tunayoitaka. Biblia inasema mauti na uzima vipo katika nguvu ya nini? Na kila mtu atakula matunda ya kinywa chake, sio ya mawazo, sio ya fikra, kile ambacho unakitaka. Jeshi la Mungu mko wapi? Leo tunalaumu JWTZ haijafanya kazi. Na ninasema hivi, niliongea wakati tuko lockdown na familia yangu ambayo tulikuwa na maombi kupitia, tuliamua kutengeneza maombi ya kuomba kwa simu ya kawaida. Sisi tumefungiwa network. Na hiki ndicho Mungu alichotusemesha. Kama kanisa hatutaomba, kunazaliwa kanisa la kinafiki ambalo litakuwa si moto wala si baridi, liko hapa. Kwa sababu halijui kwamba lenyewe lina uwezo wa kufunga na kufungua. Limejawa hofu. Mimi nitafungiwa, mimi nitaonekana sifai, mimi nitaonekana hivi, wacha tu na mimi niende. Na hii ni dalili ya kwanza ya ile kitu ambayo itakuja kutokea huko baadaye wakati wa mpinga Kristo. Tanzania ni majira yetu. Mstari wa 4 katika kitabu cha Yoeli, Biblia inasema kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio, kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanahangaika, mbele ya kanisa kwa Mungu. Tangu zamani za Biblia watawala walienda kwa manabii. Nani ameturoga? Jeshi la Mungu tuko wapi? Tumeamua kujifunika na mablanketi makubwa ambayo tumeletewa siku hizi na Wachina ili tufe vizuri humo ndani.
Tuamke tena watu wa Mungu. Sisi ni jeshi, hakuna jeshi linalalaga tu. Tunapaswa tunapotokea. Hebu leo kweli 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 kweli
mtu anasimama anafunga kanisa. Sijui kama mnatafakari kama mimi ninavyotafakari.
Liko wapi kanisa lina ujasiri kumwambia mtawala, this is your end? Liko wapi jeshi la Mungu? Tumeamua kulala nyumbani mwetu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, mauti imetufikia kwenye madirisha yetu, hatutapona. Kanisa la Mungu hatuko salama kama hatutarudi kwenye mfumo wa utawala na kulipa gharama kama wanajeshi wa jeshi la Bwana. Nimemwambia Yesu, mema ya Tanzania mimi lazima niyaone. Na wakati ule Biblia inasema watu watakaopanda kwa machozi ndio watavuna kwa sherehe, sio watakaopanda kwa jasho. Machozi yanatoka wakati unacheza. Watu walipojifungia ndani ndipo machozi yalitoka. Yeremia anaandika anasema, tuwapate wapi wanawake waombolezao? Waje waomboleze kiasi kwamba macho ya wanaume yatoe machozi. Wako wapi wanajeshi wa Bwana ambao wako tayari kulipa gharama ya machozi, kufa, kupona, kuona ufalme wa Yesu hawaibiki? Wako wapi? Wako wapi vijana ambao wameamua kujitenga na mambo ya dunia ili kuzalisha vijana wenye nguvu ambao Biblia inajivunia? Yesu anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu nanyi mmemshinda shetani. Huwa nikitafakari andiko namwambia Yesu, mimi shetani kunishinda ni aibu yako, ni aibu yako. Kanisa la Mungu tulipo, tunapaswa, Yesu anatuita turudi kwenye msingi wa jeshi alilolitengeneza, jeshi ambalo halitaogopa gharama, jeshi ambalo liko tayari kuacha vitanda vyao kuja nyumbani mwa Mungu, jeshi ambalo tutasema tutakaa hapa ndani ya siku 3, tutasoma neno, tutatafakari neno, tutakula neno, tutaomba neno mpaka mambo haya yatokee. Hao ndio watu Mungu anawatafuta. Hilo ndilo jeshi ambalo Mungu amelitengeneza. Natamani nimalize kwa kusema hivi. Kama wewe jeshi la Bwana, tambua nafasi yako katika kanisa. Kama vile polisi hawezi kwenda kuwa mwana JWTZ, hawezi kuingilia majukumu. Tambua mpaka wako katika kazi ya kanisa. Tambua nafasi ambayo Mungu amekupa. Usiishi kwa kutamani mwingine. Huwa naambia watu, usitamani hata mimi ninaposimama hapa, kwa sababu gharama yake mimi nayolipa wewe hutailipa, na gharama unayolipa wewe mimi siwezi kuilipa. Ndio maana akatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine waalimu, wengine wachungaji na wainjilisti. Ukanipa mimi uinjilisti, sitamaliza tu, sijui nitafanya nini. Tambua nafasi ambayo Mungu amekuweka. And here, kama hutaamua kurudi na kuifanya nafasi ambayo Mungu ameweka kikamilifu, wewe utakuwa mpoteza muda. Mnamkumbuka yule aliyepewa talanta akaifukia, akasema wewe unavuna usipotapanda? Hautakuwa na tofauti na huyo mtu. Kwa hiyo unajua Mungu amekuita katika eneo gani. Wakati niko Tabora, mimi nimekuwa natumika kwenye huduma ya praise and worship, nimekuwa natumika kwenye huduma ya watoto, lakini nikaona hizi huduma mbona kila mtu anafanya. Nilikuwa namwambia Yesu, nifanye nini nyumbani mwako? Wakati huo nilikuwa nafanya kazi na shirika la Compassion International Tanzania kwenye position fulani ambayo Mungu alikuwa ameniamini. Mimi nilipewa mzigo wa kusafisha choo. Nilianza kama vile kila Jumapili niende nikasafishe au Jumamosi jioni. Baadaye nikaanza kujizoeza, nikasema siwezi kuingia ibadani wakati choo ni kichafu. And sometimes najikuta nimechelewa hata kwenye praise, mwalimu nusu anikatekate. Namwambia Baba tu mimi nisamee, ni dhambi yangu, sasa nitafanyaje? Nilifanya uzembe wa kuchelewa. Kwa natubu tu dhambi zangu zote, nawaambia za leo na za kesho.
Kwa sababu wakati mwingine ndo kama hivi nimeingia asubuhi najiandaa naenda kanisani, nikifika cha kwanza nikaangalia ofisi yangu ni safi. I didn't even ask kwenda kuomba fagio, sijawahi. Mungu aliponipa kufanya kazi alinipa resources hizo zote. Kwa hiyo nikawa nasafisha choo. Sasa siku moja uelewe kwamba Mungu akupa neema ya kuona mahali mwingine hawezi kuona, eh. Siku moja nimesafiri nikarudi nikaambiwa, bora umerudi maana hicho choo ni kichafu. Na anayeniambia ni binti tena mdogo kwangu. Ya, usisikitike. It's okay, ni nafasi yangu. Nikainama nikamwambia Yesu, nisamehe. Sikuacha nimeweka mipango mizuri. So kuanzia pale nikitoka na kisha nina mtu nimemreplace. Na nilikuwa pale namwambia Yesu, siku moja nakumbuka na deki mchana, nimetoka kazini tena nimechomoka tu muda wa lunch. Na deki pale na deki, nikawa namwambia Yesu, hii kazi unaionaje? Vyoo vyetu unavionaje Yesu? Ni vizuri eh? Kwa kama ni vizuri, si nina jambo langu hapa. Alafu sijaja kufanyia ila ili unipe. Ila Yesu si unaona? Si unaona sasa hivi watu wanakimbizana chooni, watu hawajibani bani eh? Kwa hiyo sasa usifanye uone Yesu. God surprised me na kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bila kufanya interview, bila kufanya chochote, nikaitwa serikalini. Kwa hiyo tambua nafasi na wala usigombanie nafasi. Mimi naambia God, hata kama mimi naimba, wala mimi siwezi kuimba kama wewe. Siwezi. Wewe ni wewe, mimi ni mimi. Fanya focus na nafasi ambayo Mungu amekupa. Rafiki yangu jana akawa ananiambia wakati narudi, ananitumia voice note, ananiambia Aksa, you have to focus. Lazima ufocus kwenye kitu Mungu amekupa. Mungu amekuweka kuwa macho ya kanisa. Usiende ibadani kama mzigo. Usije hapo ibadani unaangalia angalia watu, utafanya praise, utafanya hiki, utafanya hiki. Wewe ni jicho. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kwenye sehemu ya kuomba, omba until. Na nikwambie ni hivi, watu hawajuagi, mimi nina notebook mbalimbali. Kwa napoendaga kanisani nina furushi yangu. Na notebook ambayo naandika mambo ya kanisa tu. Nikiwa na hudumu nina notebook yake. Nikiwa naenda kusikiliza ujumbe na notebook. Kwa hiyo nikienda kanisani, kwa sababu sisi tuna ratiba ya kukesha kila Jumamosi. Nakuwa na notebook zangu hizo tatu. Kwa sababu najua kwenye maombi nitasimamia, nitatakiwa kuandika ujumbe ambao Bwana atanipa wa kwangu, lakini kuna mambo Mungu atanitaka kwa ajili ya kanisa. Nitaandika. Simama kwenye nafasi yako. Unaweza ukashangaa umekuja hapa ibadani. Si umeona mimi hapa nimesimama? Mungu akakuchukua huyo Aksa. Unajua kwamba anapitia kitu fulani, anafanya hiki, kuna mahali hatoboi, usipomwombea unapata prayer item. Kwa hiyo ni vizuri kusimama kwenye nafasi zetu. Jifunze na ujiboreshe katika eneo lako la wito. Wanajeshi hufanyaga kila siku mazoezi, kila siku, kila siku, kila siku, kila wakati. Wanajiboresha kuwa bora, bora, bora. Kwa kama Mungu amekuita kwenye eneo la uimbaji, jifunze kuimba kwenye neno. Jifunze kutafakari neno. Kuwa na muda wa kutengeneza sauti yako. Jiepushe na mambo mbalimbali, walimu wanajua. Wewe ni muumbaji, Mungu amekuita kuomba. Omba. Omba. Jifunze wengine wanafanyaje. Wewe ni worship leader, wewe ni kiongozi wa kuabudu. Jifunze, endelea kujiboresha na kuwa bora. Usijiboreshe nje ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine, kusudia kufanya kwa utakatifu. Kusudia kufanya kwa utakatifu. Naomba tusimame.